ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na amesema Ibn Mas'ud, huyu ni Abdullah ibn Mas'ud, amesema sahaba huyu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha khuswa alghaniyu, pindi walima ule utakapofanywa ni makhsus, itakapofanywa ni khasa, itakapokuwa ni maalumu kwa ajili ya tajiri, waturika alfaqiru, na akaachwa yule fukara ambaye anastahiki kuuendea mwito ule, umirna alla nujiba, tumeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama tusiitikie na kujibu mwito huu. Mfano, mwenzetu ana harusi, awe ni masikini awe ni tajiri, akaitangaza harusi ile, lakini akasema harusi hii chakula changu cha walima, watakaokuja ni wale ambao watakaojiweza, yani matajiri, na wale mafukara ambao ni kina sisi tukawekwa pembeni kwamba nyinyi hamfai kuja, mtachafua makochi ya watu, mtaleta nuksi kwenye nyumba ya watu. Abdullah bin Mas'udi anasema ikiwa ni mwito wa aina hii, wakawekewa walima huu ni maalumu kwa wale ambao ni matajiri kwenda kula chakula kile cha harusi, wakaachwa hawa mafukara ambao ni masikini, hakuna mtu ambaye anastahiki kuenua mguu wake kwenda kwenye chakula kile cha harusi. Haya ni maneno ambayo utayapata kwenye Fathul Bari kwenye mujalladi wa 9 ukurasa 245. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-ghaniyu, tajiri, la yahrusu ala al-huduri, hawezi kuwa na pupa ya kuhudhuria kile chakula cha harusi, idha du'iya, pindi anapoitwa. Kwa sababu gani? Li'annahu mashghulun bimalihi, kwa sababu yeye ameshughulishwa na mali yake. Atakuja saa ngapi aondoe mguu wake ofisini, aache pesa zinapotea, aje apoteze karibu jisaa zima akae ale kile chakula cha kwao. Kwa hiyo tajiri hawezi kuwa na pupa na hamu ya kuja kwenye kile chakula cha harusi. Wayumna'u minha alfuqara'u, na wanazuiwa maskini ya Mungu wale ambao ni mafukara. Walfaqiru, na yule ambaye ni fukara, huwa alladhi idha du'iya ajaba, ndiye ambaye akiitwa ataujibu ule mwito, atakwenda. We mualike masikini au fukara kwenye chakula cha harusi alafu asije, lazima fukara yule atakuja, labda awe ana udhuru na sababu ya msingi, na atakueleza, ndugu yangu, we ni kweli umenialika, nasikitika sana, natamani kuwepo kwenye walima wa mtoto wako, lakini kwa sababu ya moja mbili tatu nitashindwa kuja mahala kama pale. Lakini tajiri hana hata hiyo time. We umemwalika ama umempelekea barua au kadi, ataiangalia, ataitia ndani ya drone na habari imekwisha. Siku ukija ukikutana naye, shekhe wangu, vipi wewe, nilikualika kwenye walima wa mtoto. Ah, subhanallah, nilisahau. Hajasahau, kajisahaulisha. Hii ndiyo hali halisi. Fahadhihi alwalimatu, walima wa aina hii ambao kwamba utaalikwa matajiri peke yake, laisat walimatun muqarribatan ila Allah, sio walima wa kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha, kwa nini? Liannahu la yud'a ilaiha man hum ahaqqu biha, kwa sababu hawaitwi kwenye walima ule wale ambao wana haki ya kuitwa kwenye walima ule. Wa humul fuqara'u, na wenye haki zaidi ya kuitwa kwenye walima ni wale mafukara. Bali yud'a ilaiha alaghniya, bali tatizo wanaitwa wale ambao ni matajiri. Nenda katika Sharhu Riyadhi Salihin mujalladi wa 3 ukurasa 102 utayapata maneno haya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.